Kicheche final tayari amerudi nyumbani na najua mashabiki zake wamemmiss sana. Kwanza Kicheche, karibu tena kwa mara nyingine nyumbani.
Asante sana.
Okay. Atuambie kuhusiana na safari yako. By the way, tumeona pia kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi jinsi ambavyo ulikuwa unafanya makubwa ambayo pia umeenda kuiwakilisha vizuri sana kitaifa. Atuambie safari yako sofa ilikuwaje na kitu gani ambacho pia kilikupeleka kule?
Kwanza mimi mara ya kwanza waliponitafuta wale watu sikuamini kwa sababu nilikuwa najua ndio najulikana, ila sikuamini kama nimeenda ilipo, umeona. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya kwamba nishangae sana nilipofika kule, yale mapokezi yao ni makubwa mno, sikutegemea. Sasa kwa sababu hata wenyewe wanakuambia kuna baadhi ya wasanii wa muziki washawahi kufika kule hawakuwahi kujaza show, ila mimi mara ya kwanza nimefanya ile tukio. Kwa hiyo hata mwenyewe pia ilinipa hamasa, nikaona yes, kumbe nimefika bwana. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kubwa sana.
Sawa, uliwahi kufikiria kwamba bana, mimi hii kari yangu ya uchekeshaji nitafika kwenye hatua hii ambayo pia sasa hivi nimeweza kufika?
Hapana, sikuwahi kufikiria, ila nilikuwa na ndoto katika maisha yangu nije kuwa mtu wa kuweka historia kwenye kitu chochote, iwe sanaa iwe nini, la kuona mshukuru Mungu pia nimetimiza hiyo.
Okay. Sawa, Kongo pamekuwa na mapokezi makubwa sana, tumeona yani ni kijiji sio cha nchi hii. Kibongobongo hujawahi kupata kijiji cha namna hii. Unahisi wabongo hawakuthamini?
Sasa unajua nabii waga kubariki kwao. Ndio siku zote nakuaga hivyo. Kwa hiyo mimi ni kawaida, ni kitu cha kawaida. Ya kwa sababu mimi naweza nikashuka Kariakoo pale, nikaingia kwenye duka. Watu wanaweza kawa wananishangaa, wananijua, ila hamna mtu ananifuata. Ila Kongo nikishusha mguu hivi ni vurugu.
Ni experience gani unataka comedians wenzako uweze kushare nao kwamba wala ukiachana swala tu la kuwa unachekesha, lakini kuna sehemu za nchi za watu unaweza kufanya shughuli?
Pia mimi nilichofanya pia nimefungua njia, kwa sababu pia sio nafanya peke yangu, nimefungua kwa hiyo na wao pia waje pia waone kwamba yes, kumbe ni comedian tunaweza kufanya chochote, kwa sababu mambo ya show kwa comedian ni kitu kigeni. Washazoea show ni stand up comedy basi, ila mimi nimeenda kupiga show ambazo sijawahi kufanyika. Kwa hiyo mimi nilichofanya na comedian wenzangu wajiongeze, waone kama tunaweza, kwamba mambo pia wanaofanya wanamuziki hata si comedian tunaweza pia. Kwa hiyo waje tu waende wakaperform.
Cheche, wewe ni mchekeshaji ambaye umefanya makubwa sana Kongo, kwa sababu ile shazi sio kitu kidogo. Pengine kipi cha tofauti umekiona Kongo na hapa Tanzania kwa mashabiki zako?
Tanzania ni ujuaji. Wakongo ni wana ujuaji sana. Wakongo kule wana hiyo kitu ujuaji, ila ni wana upendo. Akishakupenda basi imeisha hiyo. Kwa hiyo kule kuna upendo sana.
Kwa hicho ambacho nakisema ni kwamba baadhi ya wachekeshaji wengine ambao wako Tanzania wakienda Kongo nao watafanya kama ambavyo ulifanya wewe, au upendo wako kwa wengine na kwa wewe tofauti?
Sasa hiyo inategemea na ukubwa wa mtu, sio kila mchekeshaji. Kwa sababu kule kuna wachekeshaji wananiambia kwamba huko umefika, nikiwauliza baadhi wengine wanasema huyo hatumjui. Kwa hiyo kama mtu ni mkubwa kule anampenda, kawaida anaweza akafanya.
Sahihi kabisa. Wakati unaondoka kuna vitu uliviacha bwana Kicheche mtandaoni huko, tukizungumzia swala lile wasanii kwa wanawatumia comedians katika kazi zao, pia wewe ukatoa ufafanuzi wako na kuna baadhi ya wasanii wenzako comedians wakalidisi hilo jambo. Labda tuelezee zaidi wewe.
Mimi naomba kwanza niweke hili swala sawa, kwa sababu naona kuna baadhi wengine sio akili zao ni ndogo, baadhi ya comedian naona wamekuja wanajibu vibaya. Hili swala labda niweke sawa kwamba sisi sio kwamba tunawachukia wanamuziki au labda hatupo pamoja nao, hapana. Tunachohitaji sisi wanamuziki tushirikiane nao, sio kuonekana sisi tunashiriki katika kazi zao. Umeona? Mfano kama mimi sasa hivi akiniita Harmonize muda wote naweza nikaenda. Kwa sababu gani? Kashaonyesha ushirikiano, kanifollow, anakuja nimefanya ile nani yangu ya Kongo, kaja ka comment, umeona? Kaniongelea kwenye interview kubwa kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa tunakihitaji si comedian. Sio unaonekana wewe unaenda kwa msanii kwenye jambo lake, yeye akusupport wewe, msanii hajawahi kukufollow, hata ku like kwenye comment yako, kwenye post yako yoyote, umeona? Hata ku comment hajawahi, alafu baadaye unaanza kusema oh, Kicheche anaongelea vibaya, labda tusikae karibu na wanamuziki. Kitu ambacho hakipo, umeona? Kitu ambacho nasema kwamba tunajipendekeza ni ile ambayo wewe unaenda kumsupport, sawa, alafu yeye hakusupport vitu vyako. Ndio hicho, kwa sababu sisi tunachohitaji kwao ni power yao, kwa sababu akionekana Alikiba amekuja comment kwenye page yako, wale watu wake sasa wanasema ah, kumbe hata Alikiba anamkubali huyu bwana, hebu ngoja na sisi tumfuate, sawa.
Mzee, nikishusha sipati picha, nikishusha sipati picha. Mbona iko pale pale mzee wangu?
Ila sasa wewe ukionekana umepost tu wewe, sawa, Alikiba hata comment ya comment unaonekana sasa kama shabiki, umeona.
Hamna, iko pale pale, iko pale pale, unaona iko pale pale. Hapa huku kuna kamera pembeni.
Kwa hiyo hiyo kitu ambayo mimi nilikuwa sipendi, sawa. Sisi sio kwamba ni mashabiki, sisi ni wote wasanii, hatuna ushamba, sio kuona wanamuziki wengine wanakuambia ah, comedian wamekuja hapa mbili watuone, hii kutuona tukuone ni kubwa. Hapana, sisi hatuna huo ushamba uangalie wanamuziki. Sawa, sisi tunahitaji, kwa mfano mimi sasa hivi msanii hata akisema ana milioni, Anahitaji niende kwenye nanili event yake na maamuzi yangu niende au nisiende, inategemea na jinsi anavyonitreat. Umeona? Sababu ukiangalia milioni mimi anatengeneza chapa tu ya milioni, umeona? Jinsi ninavyoangalia mimi ananipokea vipi yule msanii. Unajua kuna namna msanii anaweza kupokea ya kuheshimisha, kuna namna anaweza kupokea unaonekana wewe kama ni chawa. Mfano nataka nitoe mfano ipo wazi, sawa, kama Dullvani. Umeona Dullvani alipopata ukubwa WCB Diamond. Tumeona Diamond akimuitaka Dullvani kwenye show zake kwenye naniliu, umeona anampa ukubwa mwenyewe, ukiangalia yes, Dullvani ni mkubwa, umeona. Sasa unakuta comedian anaitwa na baadhi ya wanamuziki wanakuambia panda juu uchekeshe. Unaona kama unadhalilishwa.
Okay, sawa Kicheche, najua umekaa muda mrefu kidogo na unakuwa na experience nzuri sana kuhusiana na hili. Tuanzie upande wa comedian, tuambie kiroho safi, tukiachana na jinsi ambavyo pia umekuwa mpenzi makubwa, tukiachana na wewe, comedian gani mwingine pia anapendwa sana Kongo? Na hapo hapo same time, tukiachana na vibe la Rayvanny ambayo pia tuliona, msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye pia anakubalika sana Kongo?
Wabongo Flava wengi kule sana, wengi. Wakina Zuchu, Harmonize wanapendwa sana kule. Ya kwa comedy wanasema kwa sasa hivi ni mimi, ila mwanzo alikuwa mkali wenu. Na mkali wenu akina Ibitoke alikuwa anapendwa sana yeye. Alikuwa akija kule anajaza fresh, ila kwa sasa hivi ni mimi. Hamna mwingine.
Sawa, mimi nataka tuongezee hapo kwenye ujumbe wako ulivyoandika kutoa ushauri kwa wenzako wachekeshaji. Baadhi wakasema pengine ujumbe wako umemlenga Clam kwa sababu uliandika baada ya Clam kwenda kwenye uzinduzi wa ngoma mpya ya Alikiba Sumu, akaonekana pale anacheza. Clam aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video na picha, lakini Alikiba haja comment wala kulike. Na wewe kwa ujumbe wako uliandika, unakuta comedian anakwenda kwa msanii, anapiga picha na msanii, anapost hiyo picha, msanii wala comment wala kulike. Ikaonekana wewe bwana umemlenga Clam. Hebu tuweke sawa, likoje hili? Ni kweli ulimlenga ndugu yangu Clam?
Hapana, sikumlenga Clam, ila nilitaka tu niwaeleweshe wasanii wenzetu wa comedian kuwa comedian sio kitu kidogo, sawa. Comedian sio comedian, comedian ni kubwa sana, sawa. Kwa hiyo inabidi sisi pia tumuheshimishe, tusidhalilishe, kwa sababu pia kudhalilisha. Mbona postiji picha afu unataka pale msanii hata kuja ucomment pale anakubali mwanangu. Inaonekana kama ni shabiki wa kwa mimi sikumface yeye Clam, ila niliongelea kwa comedian wote kwa ujumla.
Okay. Baada ya kwenda Kongo niliona kuna video umeitengeneza ya baadhi ya comedian wenzako ambao walikuwa wanasema Kicheche nani bwana huyu, unaona hajui wa kawaida. Umezitengeneza alafu mwishoni a few moments later tunakuona kule Kongo umejaza. Ni kama pengine ulikuwa unawapiga dongo kwamba before walikuchukulia poa, lakini sasa hivi umejaza Kongo.
Pia nitaka niwaonyeshe kwamba sawa, mimi kwanza ni zaidi ya wao, kwa sababu viewers wanazopata wa YouTube watu mimi napata sawa. Je, wao wanaweza kufanya kama ninachofanya mimi? Waje nao walichofanya wafanye ambayo nimefanya mimi. Wakifanya hapo sawa, nitakubali kwamba tupo the same. Ila kama hawawezi kuwanyamaza kimya, wao ni bado wadogo kwangu.
Okay, sawa.
Clam ana safari ya Kongo, nafikiri mwezi huu anaenda, nadhani atajaza kama wewe ulivyojaza.
Hawawezi kwenda. Hawawezi.
Okay, sawa. Okay, sasa hivi dau limepanda eh?
Ha?
Dau limepanda eh?
Lazima dau lipande.
Okay, ikoje sasa labda kibiashara kwa watu ambao pia wanakuhitaji labda kwenye event zao ama kufanya nao kazi, kuna makampuni labda anakuangalia sasa hivi.
Hayo mambo sasa ni ya management, siwezi kuongea mimi. Ila CV imepanda.
The day ambayo ulikuwa upo live TikTok pamoja na Clam, kuna mada mkawa mnaizungumzia, kwa Clam anakuambia bana, watu wanakusema sana, lakini wewe umejipata, wewe sio new generation, wewe ni wa kitambo hicho, kwa wanakujibu hivyo Clam. Tupo kitabu wako mzee wangu kabisa.
Hamna, unajua alikuwa tu na nilio tu. Masiala masiala hivyo. Hata siku juzi pia niliongea nikamwona nilao maneno.
Okay. Basi sawa, tukuchoshe mzee wangu bana ukapumzika, au sio?
Hamna shida, mimi nashukuru sana kwa nimefurahi sana.
Okay. Aita mashabiki zako.
Mashabiki zangu ya. Kwanza nimewaacha kidogo muda mrefu wale wa YouTube. Pia nimerudi sasa. Kwa sababu naona vitu vimepoa. Nikajua labda comedian wengine watakuwa wanachangamsha game, ila naona sio.
Huoni kuna Big Boss ya Clam,
Kuna ile kutoa clip nzuri afu kuna kutoa hit. Zile hit sizioni.
Kwa hiyo mwenye komedi yake amerudi, si ndio?
Mwenye comedy amerudi, mzee wa hit. Yaani mimi nikitoa dude lazima kila mtu ataona. Umeona? Kwa hiyo nimerudi sasa. Nitatulia kama mwezi mmoja na sasa kwanza mambo, kwa sababu nitajiandaa pia na show ya Kenya. Then hapo ninaanza kupumua game.
Naitwa Sterling Makoti Abdi.
Comedian dancer. Shukran sana.
Haina shida, nashukuru sana.